Ni vyema ningekuwa Mheshimiwa Raila Odinga ningetafuta kazi nyingine ya kufanya ili niache kazi ya kutafuta kiti wa AU. Ya kwamba wale viongozi wote waliohusika ama waliokuwa katika ile kongamano Kisumu County wakati wa kuidhinishwa Raila Odinga rasmi kama muoneaji wa mwenyekiti wa Afrika, AU chairperson, ya kwamba tulikuwa na rais wa Tanzania Samia Suluhu, tukakuwa na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, tukakuwa na rais wa South Sudan Salva Kiir Mayardit, na tukakuwa na mwenyeji Rais William Samoei Arap Ruto, na tukakuwa na former rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Lakini kwa wale wote waliohudhuria katika hiyo hafla, ya kwamba wote waliohusika, hakuna mtu hata mmoja atakayempigia Raila Amolo Odinga kura. Wote waliohudhuria katika hiyo kongamano ya kuidhinishwa Raila Odinga kama mgombeaji wa East Africa Community, hakuna hata mmoja atakaye mpigia Raila Amolo Odinga kura, kwa sababu wale wote waliohusika wanaangalia maslahi ya nchi yao. Uhusiano inaingia na kati rais ulioko mamlaka na wale marais wengine, kwa sababu hawa rais ndio wanapiga kura. William Ruto na Tanzania ni kama mafuta na maji, hawapatani kwa sababu mambo ya ufisadi. Uganda na William Ruto ni kama pia mafuta pia na maji, hawapatani kwa masuala ya biashara. South Sudan na Kenya pia ni ngumu sana kulingana idadi wa waumini. Wengi wao wa Sudan, South Sudan na Sudan wote ni Waislamu. So ni ngumu Mheshimiwa Rais asawishi hao viongozi kuchagua Raila Odinga. Ndiposa nilitangulia kuambia Raila Odinga atafute kazi nyingine ya kufanya. Awache kujikanganya kwamba atakuwa mwenyekiti wa African Union. Ni ngumu sana Odinga kuchaguliwa. Ya kwamba baada ya kuhudhuriwa ama kuhudhuria hafla ya kuidhinishwa Raila Odinga, Salva Kiir Mayardit leo ametembelea Mohamed, mgombeaji wa Djibouti ambaye ni mpinzani ya Mheshimiwa Raila Odinga. So, sasa utaniambiaje kwamba South Sudan watachagua Raila Odinga? Walikuwepo Raila akidhinishwa kama East Africa Community. Lakini baada ya wiki chache rais huyo mmoja amemtembelea rais ama mgombeaji wa kiti wa African Union Mohamed Faki, ambapo anatoka Djibouti. Ni mpinzani mkubwa sana kwa Raila Odinga. So haya ndiyo mambo ambayo inakuonyesha wazi kwamba Mheshimiwa Odinga kuchaguliwa kama mwenyekiti ni ngumu sana. Museveni wakati tuliipeleka Amina Mohamed alimpigia opponent. John Pombe Magufuli pia alimpigia opponent. So hakuna mtu yuko tayari kumpigia Kenya kura kwa sababu tabia zetu ni chafu. Serikali iliyoko mamlaka, viongozi walio mamlaka, wote hawapendi ukweli. So wale Afrika wengine wanaona ya kwamba tukimpea Raila Odinga nafasi hii kukuwa mwenyekiti wa African Union, sisi tutaporwa ama watavuta kwao kupeleka nchi yao badala wapeleke African kote. So Mheshimiwa Odinga anafaa kujua kwamba hakuna mtu anampenda kwa hapa Afrika. Pili, yule mtu ambaye anamtafutia kura Mheshimiwa William Ruto pia hakuna mtu anamtaka William Ruto Afrika kote. Hiyo ndio Mheshimiwa Raila Odinga hajawahi amini ama hajawahi kubali ya kwamba Rais William Ruto hakuna mtu anamtaka Afrika. Kwa sababu Rais William Ruto anapoenda kule nje ya wazungu Anaonekana ya kwamba yeye ndiye anaongea kwa niaba ya Afrika. Anachukua Afrika nchi zote 55 ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wa Afrika. Na hayo ndiyo wale marais wengine hawataki, hawapendi jinsi Mheshimiwa William Ruto anajipendekeza kwa wazungu. So kuna nchi kama Uganda haitaki mambo ya wazungu, haswa Amerika, Uingereza, French. Museveni hataki mambo zao. So ukiangalia urafiki kati ya Ruto na Ujerumani, urafiki ya kati ya Ruto na Marekani, urafiki ya kati ya Ruto na nchi ya French, ni ngumu sana Museveni mwenyewe hampigie Mheshimiwa Raila Odinga kura wakati wa uchaguzi wa African Union. So kama kuna mtu anaharibu kura ya zaidi ya Mheshimiwa Raila Odinga ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Ruto alipochaguliwa aliona ya kwamba amefika na ni yeye ndiye anafaa kuchukua nafasi ya Afrika, aongee ama wakilishe matakwa ya Afrika kwa wazungu. Nchi kama Algeria, Morocco, Namibia, Sierra Leone. So hizo nchi zote ukizunguka ukuje Djibouti, wote hawawezi kumpigia Raila Odinga kura. Uende hadi Egypt hawawezi, Algeria hawawezi kumchagua Raila Odinga, Senegal hawawezi kumpigia Raila Odinga kura, Cote d'Ivoire wote hawawezi kumchagua Raila Odinga kwa sababu wanaangalia tathmini ya maendeleo ya kwao na jinsi walivyo kimaendeleo ni tofauti sana na Kenya. Ni nchi ambao wamejiendelesha biashara zao, masuala ya michezo, masuala ya barabara, masuala ya matibabu, masuala ya viwanda. Ni nchi ambazo zimeimarika. So ni ngumu sana mtu ambaye anatoka Kenya yenye haina ajira, Kenya yenye imejawa na maandamano, kwenda kuongoza hizo nchi. Ni ngumu sana. Ndiposa nasema ya kwamba ukiona Salva Kiir ameruka katika ng'ambo nyingine kuenda kusalamia ama kuenda kujadiliana ule mpinzani ya Raila Odinga, jua ya kwamba Raila Odinga ni ngumu sana kuchaguliwa Afrika. Hakuna. So ni vyema Mheshimiwa Odinga jua ya kwamba anadanganywa. Ama kama kuna njama ambao wamepanga kutumia pesa ya Kenya vibaya kwa ajili ya kukampeni, ni vyema. Na ni hivyo ndio naona ya kwamba kuna pesa imetengwa kukulwa kwa jina ya kusema kwamba tulikuwa nafanya kampeni kwa niaba ya Mheshimiwa Raila Odinga, lakini kuchaguliwa kwake ni ngumu. Wale ambao wanaamini ya kwamba Raila Odinga anaenda kukuwa mwenyekiti wa Afrika, tayari mshaona dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu ni kama kina Salva Kiir wamehama katika kwenye kambi ya Ruto, wamejiunga katika kwenye kambi ya Mohamed, mgombeaji ambaye anatoka Djibouti. Langu jina ni Mjukuu